Hey dears, leo nataka kushare na nyie simple lunch idea. Kama unahangaika ule nini mchana, basi unaweza kuchukua hii idea na ukaitumia. Kama unavyoona hapo, ilikuwa na ugali wangu, mboga mboga, mayai, parachichi, kuna maji ya kunywa pembeni. Basi siku yangu ikaenda kama hivyo. Kwa nitaanza kutengeneza mboga yangu ya mayai. Hii video tayari nishaiposti na ndio maana hapa naenda haraka haraka. Kwa kama unavyoona nimeweka mafuta, baada ya mafuta nikaja nikaweka kitunguu, baada ya kitunguu nikaja kuweka hoho pamoja na chumvi, nikaja nikaweka nyanya nilizosaga, baadaye nikaweka mayai na nikaendelea kukoroga mayai yangu mpaka pale ambapo yamejichambua vizuri. Mimi huwa sipendi yale ambayo yana maji maji. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga. Ukikoroga kwa muda mrefu manake maji yanatoka kama mvuke, kwa hiyo mayai yanabaki yamejichambua. Kwa mpaka hapo mboga yangu ya mayai ipo tayari. Kisha nitaendelea kupika mboga zangu za majani. Nimetumia Chinese, wengine sio wanaita spinach, I don't know. Kwa nitaweka mafuta kama unavyoona na nitafuata vitunguu. Nitaendelea kuweka vitunguu. Nimeweka vitunguu vya kutosha kama unavyoona. Mboga yoyote ile ukitaka iwe nzuri, hakikisha unaweka vitunguu vya kutosha, usibanie vitunguu yani. Kwa nitavikaanga vitunguu vyangu. Kama unapika mboga majani, basi hakikisha usiviunguze vitunguu, kwa sababu ladha ile mboga majani ni kwa sababu ya huu bichi bichi wa vitunguu. Kwa hiyo usiviunguze vikawa golden brown. Baada ya hapo nitaweka mboga yangu ya majani kama unavyoona hapo. Na ukitaka mboga yako ya majani isiwe na maji maji, hakikisha ukishaiosha na umeikatakata imekuwa kavu, na baada ya hapo usiweke chumvi muda huu. Ukiweka chumvi muda huu utasababisha mboga yako iwe na mchuzi. Wakati sisi hatutaki mboga hii iwe na mchuzi. Kwa hiyo utaipika mpaka iive ive ndio utaweka chumvi baadaye. Kwa hiyo huo ndio muda mzuri wa kuweka chumvi. Unaona mboga ishaanza kuiva iva. Kwa hiyo hapa ukiweka chumvi haitatengeneza mamchuzi mchuzi. Unajua tena mambo ya osmosis. Lakini kama unapenda pia karoti, unaweza ukakatia katia karoti hapo. Kama unapenda pilipili pia unaweza ukaweka pilipili. Mpaka hapo mboga yangu ipo tayari. Lakini kuna version nyingine ukitaka kupika ya mchuzi, unapika ya mchuzi, lakini hii haitaki kuwa na mchuzi. Kwa hiyo nitakoroga uji wangu. Ukishaiva kama hivyo, nitachota kiasi fulani cha uji, nitatumia baadaye. Style hii ya kusonga ugali inasababisha ugali wako unakuwa laini, lakini pia unakuwa umeiva vizuri sana. Kwa hiyo kwa kiasi cha uji kilichobaki nitaweka unga. Nikishaweka unga, nitaendelea kwa kukoroga hivyo. Nitakoroga mpaka pale maji yatakapokuwa yameisha yote. Itategemea na kiasi cha unga ulichoweka, lakini koroga mpaka maji yaishe yote na ubaki na ugali kama huo. Na ukibaki kama huo sasa ndio utachukua ule uji wako ambao uliuchota pembeni utaweka. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, kusonga songa hapo mpaka huo uji tena ufanye nini? Ukaukie kabisa. Kwa hiyo ugali wako utakuwa kama umejipika mara mbili. Utakuwa umejishika vizuri, mlaini na mtamu sana. Basi mimi nitakwenda kuserve na parachichi yangu, mboga mboga, na mboga yangu ya mayai, and then lunch yangu imeenda kama hivyo. Enjoy, bye.